Changamoto kubwa ya maisha ya kila siku katika miji ya Same, Mwanga na Korogwe ni upatikanaji wa maji safi na salama. Takwimu zinaonyesha kuwa hivi sasa kwa wilaya ya Same upatikanaji wa maji ni asilimia 42, huku wilaya ya Mwanga ikiwa ni asilimia 56.
Swala la maji Same ni changamoto kubwa sana tokea muda mrefu, ni janga la muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi tunatarajia maendeleo makubwa au mafanikio makubwa kuhusu maji kupitia mradi huu. Kwa hiyo sisi tunamtegemea sana mama.
Mimi hapa mgahawa ni maji kila siku ya kununua, yaani maji wanapotoa kule wananunua maji ni shilingi 500, 300, ndio hivyo. Kama juzi hapa nilikaa, wateja wapo, maji yameisha, inabidi niwaambie stop, nitaosha nani vyombo, maji ya kunawa yako wapi?
Mradi huu ambao Rais Samia Suluhu Hassan alikuta ukiwa asilimia 70, sasa umefikia asilimia 85, ukitarajiwa kukamilika Juni 2024, ukiwa na uwezo wa kuhudumia wananchi wapatao 456,931.
Gharama ya mradi ni dola za Kimarekani milioni 166.9. Mradi huu ifikapo mwezi wa 6 utakuwa unaanza kuzalisha maji.
Na tunamshukuru pia Mama Samia kwanza kwa hilo tu moja la kuweka kandarasi wawili huku na huku. Kama kule siku moja naenda Tanga naona mabomba mengi mengi yamepangwa pale Korogwe pale. Kwa kweli nilifurahi kasema hivi kwamba kumbe ndio wale wale walitoka kule ndio waje huku tena. Kumbe kumeanza kule tena kuna wakuja hivi. Hapo sawa.
MamaYukoKazini.